Safari hii ya Isra wal Miraj ni safari ambayo kwamba imepakata mengi, ni safari ambayo kwamba imebeba mengi, ni safari ambayo kwamba ina mafundisho mengi, ni safari ambayo kwamba ina hikma nyingi, ni safari ina maana za ndani nyingi na ina maana za nje nyingi. Ni safari ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatiwa kwa sababu ya kumuadhimisha. Safari la Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatiwa kwa sababu ya kumuinua. Safari ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatiwa kwa sababu ya kumliwaza. Safari ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatiwa kwa sababu ya kumpunguzia dhiki na mental stress ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam alikuwa amepitia kwa muda mchache baada ya kufa mke wake Sayyida Khadija, ami yake Abu Talib, na vile vile kwenda Taif kule akapata aloyapata kule Taif. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia katika state ya huzni kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamua kumfungia Mtume sallallahu alaihi wasallam safari ya kipekee, miujiza ya kipekee, miujiza ambayo kwamba mpaka leo ulimwengu wazungumza, na hasa wasokuwa Waislamu na ambao kwamba imani zao kidogo zina mushkil, wazungumza safari kama hii iliwezekana vipi?